Na ngoma na Echo itakuja very soon. Najua kuna wengi hawanijui, lakini very soon watu watanijua, sababu kuna EP ambayo niliachilia hii mwaka, inaitwa Know Me. So I need people to know me. Najua wengi hawajanijua lakini watanijua. Na kuna ngoma tunatoa na Echo itakuja very soon. Tuko na ngoma mbili lakini moja very soon itakuja. Watu wakuwe ready kupokea ngoma kutoka Migu Miguel na Echo 254. Fiti kabisa, fiti.
Uko poa?
Niko fresh barida.
Naona mpiga luku kwa chini mpaka juu bana.
Asante, niko poa. Mungu anatenda.
Je, hii luku ni kwa ajili ya Echo tu ama wewe unavaa hivi?
Yeah, obvious kwa ajili ya Echo bro. So leo ilikuwa ni siku ya Echo, lazima tuwakilishe kama wasanii kusupport mwenzetu msanii. Leo ni ya Echo, kesho itakuwa yangu. So nimependa sana vile watu wamekuja wamewakilisha nini, watu ya media mmekuja, so nimeshukuru sana. Mimi ni Migu Miguel, the King of Hearts, aka Jogoo wa Kijiji. Yeah.
So labda umealikwa ama umejialika?
Yeah, nimealikwa of course. By the way, niko na ngoma na Echo itakuja very soon. Najua kuna wengi hawanijui lakini very soon watu watanijua, sababu kuna EP ambayo niliachilia hii mwaka, inaitwa Know Me. So I need people to know me. Najua wengi hawajanijua lakini watanijua. Na kuna ngoma tunatoa na Echo itakuja very soon. Tuko na ngoma mbili lakini moja very soon itakuja. Watu wakuwe ready kupokea ngoma kutoka Migu Miguel na Echo 254.
Okay, umeona Echo amepiga mziki vizuri. Labda unadhani kuna potential, ana potential, yani ana uwezo?
Ah, mwanangu ako sawa. Kusema tu ukweli, kama mtu ako na talanta lazima tusupport talanta. Mimi mwenyewe mwanamuziki nikikubali mwenzangu ako sawa, so je, watu huko nje, so mwana ako sawa, album imetoka, Third Eye iko fiti sana, ngoma zote nimesikiza mwanzo mpaka mwisho, alafu performance ya mwana ilikuwa fresh barida. Yaani tunatarajia tena inshallah tukipata na chance ya kuandaa kitu kubwa zaidi tena ya hii, na nitashukuru tena kuona ama nitafurahi tena kuona mashabiki wakitokezea kwa wingi zaidi kuja kusupport wasanii kama Echo, na sisi wengine wengi tuko na wengine wakiandaa kitu kama hii, mkuje kwa wengi kusupport. Yeah.
Inasemekana wasanii wa Costa wana ushirikiano, wako na wivu, wako na chuki, unlike wasanii ambao wako Nairobi County. Je, unaamini madai hayo?
Okay, hiyo siwezi sisitiza sana kuhusu hilo sababu sija confirm, lakini chenye mimi nimejua ambao nimeona tangu nimeingia kwa hii industry hapa Mombasa especially, wasanii tunasapotiana, isipokuwa shida kidogo inatokezea wakati mwenzako anatoa kazi. Leo sawa, wasanii wengi wamekuja sababu kuna sherehe, wengi wamekuja, lakini ambao mtu ako naye kwa roho yake huwezi jua. Unaona, cha muhimu sana naweza ambia wasanii kusapotiana, si kukuja tu kwa show ya mtu, lakini kwa roho yako ujue kusema kazi mwenzako anafanya unaikubali vipi, unaweza pia kuchangia vipi. Kama mimi nimekuja leo, it's not because tumefanya ngoma na Echo, just because nimekuja kuwakilisha, kumuonesha love. Hiyo ndio love ambayo tunahitaji kwa wasanii wote hapa Pwani. Najua kila mtu ako na chake moyoni, lakini chenye najua wasanii wanapendana, wanapendana, lakini game pia juu inoge vizuri, lazima kukuwe na, unaona, lazima tukimbizane. Nani ataenda achukue? Ni kama wachezaji mpira wanakimbizana kutafuta nini wapate kikombe, sawa? Kikombe ni moja, lakini wachezaji na timu ziko nyingi, sawa? Sasa sisi wasanii ni kama matimu, mimi niko na timu yangu, yeye kona yake, fulani kona yake, so wote tunatafuta tupate kikombe. Kwa hivyo Echo kama ni muda yake, acha aendelee na tumupush. Mwisho wa siku hakuna chuki wala nini, wasanii tunapendana, tuendelee kupendana na tusapotiane. Sawa, hiyo ni salamu.